Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, ameweza bwana kutia neno video hii ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wazazi wake hawa. So unajua tena Baba Levo yeye ni mzazi. Yeye hawa ni baba na mama yake. Na nasema hawa ndo watakao mzika hawa. Hawa ndo baba na mama yake. Na Baba Levo anasema kwamba ikitokea Diamond Platnumz ameachana na Zuchu, Baba Levo anasema yeye ataambatana na Zuchu, atamfuata Zuchu. Ataenda na mama yake, hawezi kubaki kwa baba. Na anasema kwamba baba mimi nitamuacha, nitaondoka na mama aendelee na hayo aliwaita wanani, sijui madangulo wa mjini, sijui wanani nani wa mjini, manake ateseke nao hao wanawake wa mjini ambao wanawataka. Lakini Diamond akiachana na Zuchu, Baba Levo anasema mimi nitaondoka na mama yangu Zuchu. So ameweza kuona hii video ya Zuchu ambapo kamwandalia bonge moja la surprise Diamond Platnumz baada ya kutoka Morocco kwenye tuzo za CAF, kwenye show ya tuzo za CAF. So Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye alikuwepo pale kutokea Afrika. Naona bwana. Kwa hivyo baada ya kurudi Zuchu akaona si mbaya, wacha muandalie kipenzi chake bonge la surprise la mazagamuano maana yake, kwa sababu ameandaa kitanda na kile chumba chao cha bedroom, au sio?
Baby's back inaitwa hiyo. Kifuatacho TV nadhani wenyewe mnaelewa.
Tutakutanisha tena. Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu tafadhali kaa.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya kuona hii video amekuja hapa kucomment kwa Wasafi TV baada ya Wasafi TV kuwa amepost na kusema upendo wa Queen Zuchu kwa Simba hauna kipimo. Anasema tazama alivyompokea Diamond kwa mahaba baada ya kutua Tanzania kutokea Morocco kwenye tuzo za CAF. Baba Levo amekuja na kucheka sana. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini Baba Levo amecheka hivi, ambapo Baba Levo emoji za kucheka ameweka 1 2 3 4 5 6 7. Naona bwana. So Baba Levo amecheka sana. Sasa huyu akaja akasema kwamba we understand our big brother.
Yakasema pia kwamba wazazi wako hao Baba Levo. Akaweka emoji ya kucheka, au watu wanasema Baba Levo amecheka kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz kwamba mnafahamu nyinyi ni nini kinachofuata baada ya hapa. Yakasema pia kwamba Baba Levo, mama yako na baba yako sasa hivi watakuwa wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba chawa Baba Levo. Kwa sababu kwamba umemuona mama yako anavyomchezea baba yako. Sasa kwamba Baba Levo, baba yako na mama yako wanapenda kuzagamuana. Huyu akaja akasema
Diamond Platnumz anasema kwamba muoe huyo mtoto bwana, hakuna haja ya kuendelea kumchezea tena. Kwa sababu kwamba Mondi anaishi na kitoto. Kwa sababu kwamba leo ni humu tu, humu tu kuba babake. Huyu anasema kwamba vumbi lote mnalolifanya kirum, kwamba vumbi lote mnalolifanya kirumu ni hicho na kitanda ni hicho kama cha mtoto mdogo, ndio mnalalia. Huyu akaja akasema kwamba ndio amuoe sasa mtoto wa watu Diamond. Kwa sababu kwamba inaonekana imo hutu tudem tweusi. Huyu akasema pia kwamba kinachofuata miguno tu kwa kwenda mbele. Kwa sababu kwamba kifatacho atalia kama mtoto. Kwa sababu kwamba kifatacho ITV wenyewe mnaelewa. Kwa sababu kwamba Allah wajalie muhararishe na wapenda sana wasanii wangu vipenzi. Kwa sababu kwamba wenye wanasema ni uzunifu hata labda walizaliwa out of wedlock. Anasema kwamba pumbavu zenu kabisa, ulizeni mama zenu kwanza kabla ya kuja kuwatusi wengine. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Anasema kwamba weupe sio dili. Kuna mwingine mweupe kama ubuyu ila anafichwa, anapostiwa na lokole tu. Watu wanamsema pia Alia kwamba bwana kumbe weupe sio dili. Na by the way Alia bwana akiona hizi video zinapostiwa na Wasafi Media, zinapostiwa na wafanyakazi wenzake, anaumia, anaona sasa mbona wanataka kuniumiza tena jamani. So anasema weupe sio dili. Weupe sio dili kwa sababu Alia anafichwa kama ubuyu. Anapostiwa na Juma Lokole tu. Kwa sababu kwamba kwanza sio mpenzi wake. Kwa sababu kwamba kifatacho na nyinyi mnaelewa. Anasema Kasongo mbona wewo. Yakasema pia kwamba kaka anaenda zake Zenji leo. Kwa sababu kwamba kifatacho hatuelewi. Kwa sababu kwamba raha yangu mimi. Wazanzibari tunajua hatunaga dogo kwenye kumwenzi mwanaume. Yakasema kwamba kwa hiyo sisi tufanyeje jamani? Huyu akaja akasema hamjui. Kwa sababu kwamba wewe alisema sasa hivi yuko single. Nadhani hii ni ile project aliyosema. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kivumbi leo. Akasema pia kwamba maua hayo sio mageni jijini Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Huyu akaja akasema kwamba wow, this is amazing. Kwa sababu kwamba may God bless your queen. Kwa sababu kwamba uzinifu tu, Allah awaongoze. Kwa sababu kwamba imagine hiyo show itakayopigwa hapo leo. Yakaja akasema kwamba fuatilia familia inahekaheka sana hii. Kwa sababu kwamba Zuchu anashenyentwa leo mtu. Yakaja akasema pia kwamba anasema but we don't judge. Bombo clat. Kwa sababu kwamba upuuzi mtupu, mapenzi mubashara. Yakasema pia kwamba haya haya ni usu jamani. Yakasema kwamba kifuatacho tusha kijua ni mitiririko ya miguno.